Hai anayetenda ishara na maajabu. Unapomshangilia sauti yako isikike kuliko wale waliopo kwenye kumbi wa mpira. Naongea na watu mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu wetu ni zaidi ya mpira. Yesu wetu ni zaidi ya siasa. Yesu wetu ni zaidi ya pesa. Yesu wetu ni zaidi ya mtu yeyote duniani mwenye heshima. Tukimtaja tunamtaja kutoka moyoni. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maandiko anasema Mungu akaitembelea dunia. Tulijifunza juzi, wakati wa anguko la kwanza la mwanadamu, shetani akajisifu, akaona ya kwamba kazi aliyoifanya imefanikiwa, na akaona hakuna namna nyingine ya kuweza kumrejesha mwanadamu katika himaya ya Mungu. Shetani maana yake ni mpinzani. Na agenda kubwa ya shetani aliyoibeba baada ya uasi, alipoharibu akasababisha makao yake kule mbinguni akafutika. Agenda kubwa ambayo shetani alitembea naye ni kwamba chochote ambacho Mungu atakileta katika uso wa dunia kwa ajili ya utukufu wake, shetani anakwenda kukivuruga. Maandiko anasema Injili ya Yohana sura ya 8 ya kwamba shetani yeye ni baba wa uongo. Kwa kuwa ni baba wa uongo, kila siku ataisha akipindua ukweli kwa habari ya Mungu. Wakati Mungu anafundisha kweli kwa habari ya uponyaji, shetani atasimama atakwambia hakuna uponyaji. Utakapoambiwa mbele kuna hukumu, shetani atasimama kwambia kwamba hakuna hukumu. Utakapofundishwa kwamba kuna kufa, shetani atasimama na kukutia moyo ya kwamba hapana kufa.